Kwa Mungu kama haujaweka hicho kitu kichwani mwako. Siku zote tunapokuja mbele za Mungu kuna mambo tunazitanguliza. Haleluya. Kuna mambo tunaitanguliza mbele, na hayo mambo tunayotanguliza, Bwana Yesu asifiwe, ndio yale yanayotuwekea ukuta ili tusipokee. Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake.
Haki yake.
Amina. Lakini ujua kwamba kupokea ni haki yako, kubarikiwa ni haki yako, kufunguliwa ni nini? Ni haki yako. Wewe kutawala, kuwa na pesa nyingi ni haki yako. Haleluya. Yameandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14 utasoma baraka hizi zote zitakujilia wewe. Haleluya.
Amen.
Zitakujilia. Lakini condition ni kwamba tafuta kwanza ufalme wa nani? Wa mbingu na haki yake, na vyote mtafanyeje?
Mtazidishiwa.
Mtazidishiwa. Lakini mitazamo yetu sisi wa Kristo, watoto wa Mungu, tunakuja mbele za Mungu ili nipokee tu na niondoke. Haleluya. Hili nifanyeje?
Nipo.
Nipokee, nipone na niondoke. Nibarikiwe, niondoke. Haleluya. Ukiwa na mtazamo huo hauwezi kupokea kabisa. Ndio maana watu wengi wanamlaumu Mungu, wanasema ya kwamba yani tangu niwe naomba sijapokea, tangu niwe nasali, tangu niwe nafunga maombi sijawahi kupokea kitu kwa Mungu. Haleluya. Tatizo ni kwamba mtazamo ulionao sio. Haleluya. Mungu ili akukubariki ni jambo rahisi sana. Haleluya. Nakumbuka ilikuwa mwaka wa 2013. Amina. Mwaka 2013 nilikuwa kwenye huduma zamani, nilimtumikia Mungu